Tufundishe neno, wala si mwingine ni Pastor James. Karibu sana mtumishi wa Mungu, tupige makofi mazuri anapokuja kufundisha neno. Neno litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama, neno litasimama, neno litasimama, usharati yote itapita, lakini neno litasimama, neno litasimama, lakini neno litasimama, neno litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama. Asante, karibu sana. Makofi mazuri.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Pia mimi ni mmoja wa kumshukuru Mungu. Wengine tulionana jana, wengine tulionana Jumapili. Mimi naona mkono wa Mungu ukilinda. Amen. Pia raha yangu ni kuwaona na nyinyi mmefika katika nyumba ya Mungu. Amen. Tunaenda kufundishana neno la Mungu. Amen. Neno letu linatoka Marko Mtakatifu kuanzia 12, mlango wa 12 kuanzia hiyo 28 hapo. Ujumbe wetu uko hapo leo. Amen. Na kabla sijaenda kwa neno, acheni na nyinyi na niombe ndiposa tuende kwa neno. Asante Jehova Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Baba Mwenyezi, twaja mbele zako tukisema ni asante Mungu wangu kwa ulinzi wako Jehova, umetulinda, umetupigania, umetutetea Jehova. Tazama Jehova, umekuwa mwema tangu tuanze ibada ya asubuhi Jehova, Sunday school. Mungu wangu ulionekana kwa vijana, umeonekana hata kwa teenagers umeonekana. Tazama Mungu wangu, naenda kusimama katika madhabahu yako matakatifu, naenda kunena neno lako Jehova. Mungu wangu, naomba ukapate kunisamehe na ukapate kunitakasa Mungu wangu. Takasa, takasa kinywa changu, takasa, takasa hata mawazo yangu Jehova, hata takasa neno lako Jehova. Takasa kila mmoja ambaye ameingia hapa Jehova. Mungu wangu, wengine wameingia wakiwa na shida zao Jehova. Mungu wangu, naomba ukapate kukutana na hizo shida zao Jehova. Mungu wangu, wafungue watu wako Jehova. Wale waliofungwa na shetani, Mungu wangu, naomba ukaingie ndani yao Jehova. Ukapate kuwafungua hivyo mfungo Mungu wangu. Mungu wangu, simama, simama mwenyewe Jehova. Tazama nimesimama Jehova, naenda kunena neno lako. Mungu wangu, naomba ukashuke ndani yangu Jehova. Roho Mtakatifu akashuke ndani yangu Jehova. Akanipatia tafsiri ya neno Jehova. Nikinena sinene yaliyo yangu, lakini kaongoza na Roho. Na wale wanasikiza pia, naomba Jehova ukapate fungua masikio yao na macho yao ya moyoni Jehova. Neno linapoenda kupita Jehova, kama ni wakuonya wakaonyeke, kama ni kurekebishika wakarekebishike, kama ni wakujenga wakajengeka. Mungu wangu, onekana kwa kila mmoja, onekana na ukakutane na tamanio la kila mmoja wetu Jehova. Mungu wangu, naipenda kwanza nikaanze na wewe, na nikimaliza vyema sifa na utukufu kwa katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini. Marko Mtakatifu chapter 12 kuanzia hiyo verse 20.
Kitabu cha Marko Mtakatifu 12 kuanzia 28 inasema, na mmojawapo wa waandishi akafika, akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vema.
Unasikia, huyo ni mmoja wa waandishi. Amen. Alipofika mahali pale alimsikia Yesu akisemezana na huyo, amen. Lakini baadaye akatambua kwamba amejibu vyema.
Amen.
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 Wakati Mungu unakuta mwenzako hakika akisemezana na mwenzako, kama amejibu vyema, hakika hata wewe utatambua. Amen.
Amen. Akatambua ya kuwa amewajibu vema, akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza?
Unasikia, anauliza amen.
Amen.
Amri ipi iliyo ya kwanza? Amen. Wewe uliye mahali hapa unajua amri ya kwanza ni ipi?
Amen.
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 Aliuliza amri ya kwanza ni ipi? Amen. Yaweza kuwa umekuja hapa ujue amri ya kwanza.
Amen.
Amen. Sikiza neno la Mungu ndio linaweza kusema amen.
Amen. Amen.
Leo hii utajua amri ya kwanza ni ipi? Amen. Na inatakikana uishike sana.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Yesu akajibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli.
Unasikia, Mwisraeli ni mimi na wewe. Amen.
Amen.
Inatakikana tumsikize Mungu sana.
Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Unasikia inatakana ushike hiyo sana, amen.
Amen. Amen.
Ukitembea nyumbani kwako jua Mungu ni mmoja, amen. Kama umechanganya na mganga kama kuna miungu, hakuna Mungu, Mungu ni mmoja, amen.
Amen.
Kama hata hiyo wewe nayo nyumbani kwamba Mungu ni mmoja, amen.
Amen. Amen.
Lakini mimi na wewe inatakana tujue kwamba Mungu ni mmoja, amen.
Kwa moyo wako wote.
Unasikia? Kitu cha muhimu ni kumpenda Mungu, amen.
Amen.
Umeacha kazi zako hapa, najua umempenda Mungu, amen. Lakini inatakana umpende Mungu kwa moyo wako wote, amen.
Amen. Amen.
Usimpende Mungu kwa sababu uko na magonjwa, amen. Ama umekosana kwa ndoa na mzee, amen.
Amen.
Ndiposa unajileta kwa mpende Mungu kwa moyo wako wote, amen.
Amen. Amen.
Usiache moyo wako umpende Mungu nusu nusu, amen.
Amen.
Inatakana tumpende Mungu kwa mioyo yetu yote, amen.
Amen. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote.
Hebu rejelea, wengine hawasikii.
Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote.
Unasikia, moyo wako inatakana umpende nao Mungu, amen. Hata ukiwa na shida inatakana umpende Mungu, amen.
Amen. Amen.
Ukiwa mgonjwa inatakana umpende Mungu, amen. Hata kama ndoa inakuvuruga mpende Mungu hivyo hivyo, amen.
Amen.
Mungu ana uwezo wa kutengeneza hiyo ndoa, amen.
Amen. Amen. Na kwa roho yako yote.
Unasikia, pia roho, amen.
Amen.
Usije kimwili peke yake, pia roho inawekwa ndani hapo, mpende Mungu kwa roho yako yote, amen.
Amen.
Ukija kimwili hapa kweli umekuja kimwili, amen. Lakini ukija kiroho, hata roho mwenyewe anajua Mungu ana huyu mtoto wangu ananipenda kwa roho yake yote, amen.
Amen.
Kwa hivyo tukija tumpende Mungu kwa roho zetu zote, amen.
Amen. Amen.
Wakati tunamhudumia wake yote, amen. Na Mungu wetu atakuwa mwaminifu hatakuacha, amen.
Amen. Amen. Na kwa nguvu zako zote.
Unasikia, wengine hawataki kutumika kwa Mungu, amen.
Amen.
Wanasema acha niwachie watu wabebe mawe wenyewe, amen. Mpende Mungu hata kwa nguvu zako, amen. Wewe ambaye umejaliwa na nguvu na Mungu, ukisikia kuna kazi ya Mungu jitoe uje ufanye kazi ya Mungu, amen.
Amen.
Tumika nguvu zako kwa Mungu, amen.
Amen.
Tunaambiwa tumpende Mungu hata kwa nguvu zetu, amen.
Amen.
Tunaona zetu zinaenda ni mpango wa kulala salama hapa, amen. Lakini bado twang'ang'ana hivyo hivyo, amen.
Amen.
Hizi zimebakia bado tutamtumikia nazo Mungu, amen.
Amen.
Wewe bado uko na nguvu kijana, mpende Mungu kwa nguvu zako, amen.
Amen. Amen. Amen. Na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako.
Unasikia amri ya kwanza umesikia, amen. Israeli umeambiwa amri ya kwanza yote umeambiwa vile unatakana ufanye, amen. Sasa sikiza hiyo ya pili, amen.
Amen.
Wasomee hiyo ya pili inasema nini?
Na ya pili ndiyo hii.
Kama ndege uko nazo 10 mtawanyie hata kama ni mbili, amen. Mpende vile unavyojipenda wewe, amen. Huyo ni jirani, amen. Hiyo ni amri ya pili ya Mungu, amen.
Amen.
Inasema umpende jirani yako kama nafsi yako, amen. Vile unavyojipenda hata huyo jirani inatakana umpende hivyo hivyo, amen.
Amen.
Watoto wake umeona hana chakula, wapatie chakula, amen. Usiseme ati babao hana barua cha wahangaike, amen.
Amen.
Inatakana uwapende vile unavyojipenda hata nao watoto wako, amen.
Amen. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi.
Unasikia, hizi mbili ndio zimepatiwa first priority na Mungu, amen. Hizo amri zinatakana uzishike.
Amen.
Hakika hakika mama, ukishika hizo amri, hakika maisha yako yatafaulu, amen.
Amen.
Ukimpenda jirani yako na ukimheshimu, hakika Mungu atakubarikia, amen. Lakini ukikosa kutii hizo amri za Mungu, hakika hata ufanye nini, hakuna kubarikiwa kokote, amen.
Amen.
Wewe umpende Mungu kwa nguvu zako, amen.
Amen.
Na kwa mali, kama uko na mali pia jitolee kwa Mungu, amen.
Amen. Amen. Hakika mwalimu umesema vema ya kwamba Mungu ni mmoja wala hakuna mwingine ila yeye.
Unasikia huyo mwandishi, amen, ambaye alikuwa anauliza maswali, amen, aliambiwa hakuna Mungu mwingine, amen.
Amen. Amen.
Mimi naona mko na miungu zenu, amen, lakini kulisemekana kwamba hakuna Mungu mwingine, amen.
Amen. Amen.
Mpaka mwandishi mwenyewe alijua kwamba hakuna Mungu mwingine, amen.
Amen. Amen.
Hakuna Mungu mwingine, amen.
Amen.
Ukizunguka dunia yote lakini hakuna Mungu mwingine, amen. Mungu ni yule yule mmoja, amen.
Amen. Amen.
Jirani yako nimekwambia si yule mnakaa building moja pale, amen.
Amen.
Jirani ni mtu yoyote ambaye unamwona ako na shida, anatakana msaada kwako, inatakana umsaidie, huyo ni jirani yako, amen. Hata hapa mko na majirani, amen. Kila mtu anaishi kwa ploti yake, lakini hapa mko na majirani hapa, amen. Kwa hiyo inatakana tupendane kama kanisa la Yerusalemu, sisi ni majirani, sisi tupendane, amen.
Amen.
Mimi na wewe ndio majirani hapa, amen.
Amen. Amen.
Inatakana tupendane tena tupende kwa moyo wote wote, amen.
Amen. Na kumpenda jirani kama nafsi yako kwafaa kuliko sadaka nzima za kuteketezwa.
Unasikia, waweza kuwa unaleta mbuzi yako hapa, amen. Unasema ichomwe, amen, ili hali jirani yako mpende, amen.
Amen.
Hiyo haina faida yoyote, amen.
Amen.
Muhimu ni wewe umpende jirani yako, amen.
Amen.
Usilete.
Amen. Na kumpenda jirani kama nafsi yako kwafaa kuliko sadaka nzima za kuteketezwa na dhabihu zote pia.
Unasikia pia hizo dhabihu unazileta na ili jirani umpende mme. Hiyo ni kazi ya bure mme.
Amen.
Nenda umpende jirani kwanza ndio ulete hiyo dhabihu yako mme.
Amen. Amen.
Utapata kibali mbele za Mungu mme. Lakini kama unamchukia jirani yako na unaleta sadaka zako hapa, hiyo ni kazi ya bure.
Amen.
Nimekuambia hiyo ni kazi ya bure mme. Mpende hiyo roho, achana na hiyo roho mme.
Amen.
Mpende jirani kwanza ndipo ulete sadaka yako katika madhabahu mme.
Amen. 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 Naye Yesu alipoona kwamba amejibu kwa busara, alimwambia, wewe u mbali na ufalme wa Mungu.
Unasikia? Yaani Yesu alipomwona yule kijana amejibu majibu yake, anambia hayuko mbali na ufalme wa Mungu mme. Kwa sababu yote yale ambayo alikuwa anaambiwa alikuwa anatekeleza mme.
Amen. Amen.
Jirani wa huyo kijana ni mimi na wewe mme.
Amen.
Nafaa tusikilize yale yote Mungu anatuambia, na atatuambia hatuko mbali na ufalme wa mbinguni mme. Kama tutampenda jirani, hakika hatuko mbali na ufalme wa mbinguni mme.
Amen. Amen.
Tutaenda kurithi wa ufalme wa mbinguni mme.
Amen.
Tutajibiwa kwa busara mme.
Amen. Alimwambia, wewe u mbali na ufalme wa Mungu, wala hakuthubutu mtu kumsaili neno tena tokea hapo.
Unasikia, hakuna mtu aliyemuuliza maswali mengine tena mme, kwa sababu aliambiwa huko mbali na ufalme wa mbinguni mme.
Amen.
Na hapa tumekuja kwa sababu kila mtu anataka kwenda mbinguni mme.
Amen.
Tushike sheria za Mungu, tusikae mbali na ufalme wa mbinguni mme.
Amen.
Endelea.
Hata Yesu alipokuwa akifundisha katika hekalu, alijibu akasema, usemaje waandishi ya kwamba Kristo ni mwana wa Daudi? Daudi mwenyewe alisema kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Unasikia, Yesu alikuwa anafundisha hapo katika hekalu mme.
Amen.
Wengine mnasema Yesu ni mwana wa Daudi mme, lakini Yesu mwenyewe alisema, Daudi alisema nini?
Amen.
Hebu rejelea hapo.
Amen.
Ya waandishi tu wanasema Kristo, wanaulizana maswali ati Kristo ni mwana wa Daudi mme. Na Yesu akawajibu nini mme?
Amen. Amen. Daudi mwenyewe alisema kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Unasikia, Daudi alisema ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu mme. Kwa hivyo wewe kama uko na maswali yako, jua Yesu, Daudi alisema kwamba ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu mme.
Amen.
Mambo mengine haiwezekani kusema hivi mme.
Amen. Amen.
Nafanya kwa uwezo wa Roho Mtakatifu mme.
Amen. Bwana alimwambia Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume hata niwawekapo adui zako kuwa chini ya miguu yako.
Unasikia, ni nyinyi ambao mko na maadui mme.
Amen.
Unaambiwa na Mungu, tenda kazi ya Mungu vizuri mme. Uketi katika mkono wake wa kiume mme.
Amen.
Siku ya mwisho hakika maadui zako atakuwa chini ya mguu yako mme.
Amen.
Kama kuna mmoja anakuendea mbio hapa, hakika siku ya mwisho kama unatenda kazi ya Mungu vizuri, utaketi na utamkanyaga na hiyo mguu yako mme.
Amen. Amen.
Utamkanyaga na miguu yako miwili mme.
Amen. Daudi mwenyewe asema ni Bwana, basi amekuwaje mwanawe?
Unasikia, Daudi wanaulizana maswali hapo mme. Daudi anasema ni Bwana, anawezaje kuwa ni mtoto wake mme?
Amen. Amen.
Lakini Yesu ni mwana wa Daudi mme.
Amen.
Tunaamini kwamba Yesu ni mwana wa Daudi mme.
Amen. Amen. Akawaambia katika mafundisho yake, jihadharini na waandishi wapendao kutembea wamevaa mavazi marefu na kusalimiwa masokoni.
Hebu rejelea tena.
Akawaambia katika mafundisho yake.
Unasikia, Yesu mwenyewe aliwafundisha mme. Lakini kama ungekuwa unakuja katikati ya wiki, haya mambo yote ungekuwa unajua mme.
Amen.
Unaambiwa ujihadhari na hao manabii wa uongo mme. Wengine wanajivalia mavazi meupe marefu mme, waonekane kwamba ni watakatifu mme.
Amen. Amen.
Wanatembea huko ujamaa sokoni mme, wakiwasalimia watu mme.
Amen. Amen. Akawaambia katika mafundisho yake, jihadharini na waandishi wapendao kutembea wamevaa mavazi marefu.
Unasikia hao maandishi mme, watu wa kudanganya watu mme.
Amen.
Anajifanya ameokoka lakini ndani ya moyo hajaokoka mme.
Amen.
Anajivalia ngozi ya kondoo lakini ndani ni mbwa mwitu mme.
Amen.
Inatakikana ujihadhari na huyo mtu mme.
Amen.
Nakwambia ukutana na mtu design achana naye kabisa kabisa mme.
Amen.
Unamwona amevaa na mpaka hata mguu inaenda ikianguka, achana na mtu design mme. Amevalia ngozi ya kondoo lakini ndani ni mbwa mwitu mme.
Jihadharini na waandishi wapendao kutembea wamevaa mavazi marefu na kusalimiwa masokoni.
Unasikia, wanapenda sana hizo sifa mme.
Amen.
Mtu ambaye ako na roho Mungu hawezi kupenda kusalimiwa Kusaidiwa mme. Wanapenda kuketi katika viti vya mbele mme. Kama kwamba unapenda kuketi kiti cha mbele, jihadhari sana mme. Wakati wako unakuja mme. Acha kupenda viti vya mbele mme. Hukumu yenyewe umeambiwa itaanzia mbele mme. Kwa hivyo kama unapenda kiti cha mbele, jua kwa hukumu wewe ndio utakuwa mbele hapo, utaanza na hukumu.
Amen. Na kuketi mbele katika masinagogi na viti vya mbele.
Ukienda kwa harusi mme, wanataka
Amen. Na kuketi mbele katika masinagogi na viti vya mbele katika karamu.
Unasikia, wakienda kwa karamu, amealikwa harusi, lakini anataka apewe kiti cha mbele. Nimekwambia mtu kama huyo jihadhari naye sana mme. Anataka kusaidie pesa mme. Uketi katika viti vya mbele wazee. Umeona mtu ambaye amealikwa ni mgeni wa heshima, wewe ambaye una chochote, umevaa mavazi yako marefu, unajipeleka pale mbele mme. Uone kama ni mtu wa heshima mme. Jihadhari nao watu kusaidiwa mme. Ukimwalika kwa karamu yako, mwachie yeye kiti pale mme.
Amen. Amen. Ambao hula nyumba za wajane na kwa unafiki husali sala ndefu.
Unasikia, wanaenda mpaka yani wanaenda wakinyanyasa wajane mme, lakini wakifikia maombi, hakika maombi yao yaishe mme. Sala ni ndefu mpaka watu wanachokana na mme.
Amen.
Jihadhari na mtu kusaidia mme, lakini unapenda kusali sala ndefu mme.
Amen. Na kwa unafiki husali sala ndefu, hawa watapata hukumu iliyo kubwa.
Unasikia, nimeambiwa nini? Hukumu inaanzia kwa wewe. Kwa hivyo vile wanasali hizo sala zao ndefu, hakika siku ya hukumu anapata hukumu kubwa mme.
Amen.
Waje hapa duniani wakusalimia huko sokoni tu mme, lakini jua hukumu itawapata ni kubwa sana mme. Hao ndio wanafiki ambao wanapenda kusali sala ndefu mme.
Amen.
Wanajivalia ngozi ya kondoo, wanasema ni watakatifu, Bwana Yesu asifiwe mme. Lakini jua hao watapata hukumu kwa Mungu mme.
Amen. Amen. Naye akaketi kulielekea sanduku la hazina, akatazama jinsi mkutano atiavyo mapesa katika sanduku.
Unasikia, alitazama vile watu wanatoa sadaka mme.
Amen.
Example nzuri hapa ni baba yetu akiketi pale, anaona vile mnatoa sadaka mme. Wengine wanatoa sadaka zao kwa majivuno kwa sababu wako na pesa mme.
Amen.
Lakini kulikuwa mwanamke ambaye ni maskini, alitoa yote ambaye alikuwa nayo mme. Kwa hivyo Mungu anaangalia ule moyo ambao umeitolea kwa kweli na kweli mme.
Amen.
Angalie nini uko nacho mme. Unaweza kuwa uko na mamilioni yako umeletea Mungu, lakini ashindwe na yule maskini ambaye ametoa sadaka yake ya uaminifu.
Matajiri wengi wakatia mengi. Akaja mwanamke mmoja mjane.
Unasikia, matajiri walileta pesa zao mme.
Amen.
Wanajionyesha kwa sababu ya tajiri mme. Lakini yule mjane nakwambia alitoa kile ambacho alikuwa nacho mme. Kwa hivyo ukija hapa kanisani, kama kweli hauna chochote, Mungu anajua nini unayo mme. Kama uko nacho umefikisha, hakika pia Mungu anakuona mme. Kwa hivyo tutoe kwa moyo mme na kujitolea sawasawa mme.
Amen. Amen.
Usitoe pesa zako nyingi ya kujigamba mme. Pesa zako hazina kitu kwa Mungu mme.
Amen.
Utashindwa na yule mtu ameleta kadala kake mme, na ndiko kalikuwa kamebakia kwa nyumba mme.
Amen. Amen.
Na Mungu wetu ni mwaminifu, anaona mme.
Amen. Mwanamke mmoja mjane maskini akatia senti 2, kiasi cha nusu pesa.
Unasikia, hiyo ilikuwa nusu pesa mme, lakini alipata kibali mbele za Mungu mme.
Amen.
Wacha wewe umeleta maelfu zako hapa mme, ya kujionyesha kwamba mimi ni pote mme, lakini umeshindwa na yule mwanamke ambaye alikuwa ni maskini mjane mme.
Amen. Amen. Amen.
Alitoa kile ambacho alikuwa nacho kwa nyumba mme, na hiyo sadaka yake ilikubaliwa mbele za Mungu mme.
Amen. Amen. Wanafunzi wake akawaambia, amini nawaambia, huyu mjane maskini Ametia zaidi kuliko wote.
Unasikia, ni Yesu mwenyewe mme anaambia wanafunzi ambao walikuwa wanapeleka pesa nyingi mme, mwanafunzi wa leo ni mimi na wewe mme.
Amen. Amen.
Yaweza kuwa kuna mtu maskini analeta ile dala yake ako nayo, na wewe uko na elfu umeleta.
Amen.
Tunaambiwa kwamba tuamini. Mungu anasema huyu ametoa yote kuliko wewe mme. Kwa hiyo ukitoa sadaka usijitoe na majigambo mme, kwa sababu uko nayo mme.
Amen. Amen.
Sadaka inatakana utoe ile ambayo uko nayo mme.
Amen. Akawaita wanafunzi wake akawaambia, amini nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote na wanaotia katika sanduku la hazina.
Unasikia, wote ambao wanatia katika sanduku la hazina hawakuonekana. Sema kwamba mimi ni unataka kutoa 10,000 unaonekana pale Jerusalem, utashindwa na mimi ambaye nimeleta shilingi yangu 10 mme, ambayo nimeitoa kwa moyo safi mme.
Amen. Amen.
Imeisha. Imefika mwisho. Ujumbe wa leo unasema kwamba tujihadhari na wale manabii mme. Nimekwambia wale ambao wanatembea sokoni mme, wamevaa nguo ndefu kama mimi mme, lakini wao hukumu itapatana naye siku ya kwanza, wao ndio watakuwa kwanza kuhukumiwa mme. Nimevaa nguo ndefu mme, usije ukaona pale sokoni kafanyia ukasema ndiye yule mme. Sasa ninawaambia mme, ujumbe wetu ndio na Mungu awabariki.
Umamuzi wako manidura itakutesi ya taroni watakutango manidura itakutesi ya taroni taroni kila tamanidura itakutesi ya taroni omanidu manidura itakutesi ya taroni oh maora itakutesi ya taroni itakutesi ya taroni mao aya itakutesi ya taroni aba itakutesi ya taroni mao.
Shangwe na vigelegele. Makofi, makofi, makofi mazuri kwa ajili ya neno. Neno linapendeza sana. Kama unavyopenda jirani yako ndivyo unavyojipenda mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, kwa Yesu kuna raha jamani. Raha sio raha. Raha sio raha. Shangwe! Amen. Lazima tubarikiwe. Lazima tubarikiwe.